OSTV kwa ajili yako.
Habari mtazamaji wa OSTV, karibu katika OSTV magazeti kukusomea vichwa vya habari vilivyoandikwa katika magazeti ya leo tarehe 11 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2020. Nikianza na gazeti la Mwananchi, ukurasa wake wa mbele kabisa limeandika ujumbe wa korona watawala ibada za Pasaka, viongozi wa dini waeleza mambo ya kuzingatia kupambana na ugonjwa huo. Rais Magufuli aeleza sababu za kutozuia watu kutoka ndani ya nyumba zao wala kufunga mipaka. Waziri Ummy atangaza ongezeko la watu 7 kuambukizwa, wawili wafariki. Utasoma habari hii kupitia ukurasa wa 3, wa 4 na ukurasa wa 5. Kilio cha uchaguzi huru, vyama vya taka TAKUKURU polisi mezani, ukurasa wa 23 gazeti la Mwananchi. Kariakoo yafurika, wafanyabiashara wasema lazima maisha yaendelee. Nikigeukia gazeti Nipashe lenyewe limeandika diwani jela miaka 20 kwa kuhujumu uchumi milioni 4. Ni gazeti la Nipashe limeandika hivyo. Makanisa yafanya mabadiliko Pasaka ni ya ibada, lengo ni kufuata mwongozo kuepusha maambukizi korona. Utasoma habari hiyo kupitia ukurasa wa 2. CAG yabaini kasi kubwa ya uvamizi mgodi wa Tanzanite. Habari kamili utaisoma kupitia gazeti la Nipashe. Gazeti Tanzania Daima lenyewe limeandika kupitia ukurasa wake wa mbele kabisa, mawaziri hawa wang'olewe washtakiwe. Ni katika habari picha yupo waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla, lakini yupo naibu waziri ofisi ya Rais utumishi na utawala bora Daktari Mary Mwanjelwa, na vile vile katika habari picha hapa namuona waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Luhaga Mpina. Utasoma habari hiyo kwa undani zaidi kupitia gazeti la Tanzania Daima. Maumivu zaidi ya korona, vifo vya Watanzania vyafika 3, wagonjwa wafika 32. Utasoma kwa undani kupitia gazeti la Tanzania Daima. Nikisoma gazeti Uhuru ukurasa wa mbele limeandika mawaziri wanawake wazidi kung'ara bara na Zanzibar. Utaisoma habari hiyo kupitia gazeti la Uhuru. Lakini vile vile mama asimulia anavyojiingizia kipato kwa kuuza wali maharage, ukurasa wa 4 gazeti la Uhuru limeandika kwa undani zaidi. Gazeti Mtanzania limeandika wengine wawili wafa kwa korona, ni habari hiyo ambayo imeandikwa kupitia ukurasa wa 4 gazeti Mtanzania. Askofu Daktari Shoo Bagonza wamlilia Askofu Musheba, ni habari pia ambayo utaisoma kupitia gazeti la Mtanzania. Nikigeukia katika magazeti ya michezo, gazeti Mwanasport pamoja na gazeti la Bingwa. Gazeti la Mwanaspoti limeandika Simba Yanga kitanuka kwa huyu jamaa, Yanga yapania kulipa kisasi cha Luis, ni habari ambayo utaisoma kupitia gazeti la Mwanaspoti. Watano wapya Simba washatua, ni habari pia ambayo utaisoma kupitia gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Bingwa lenyewe limeandika mambo yazidi kunoga Yanga, msimu ujao kuwa wa kipekee Jangwani. Utasoma habari hiyo kupitia gazeti la Bingwa. Simba wapewa ujumbe bab kubwa, wadokezwa kinachoendelea kwa masta wao, ni habari pia ambayo utaisoma kupitia gazeti la Bingwa. Haya ni kwa uchache tu mtazamaji katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Ukinunua nakala gazeti lako utasoma kwa undani zaidi. Asante kwa kutazama OSTV, asante kwa kufuatilia OSTV magazeti. Ni kukaribishe kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila tunapoweka.
Asante kwa kutazama OSTV.